Maafa kwa maisha yao. Baadaye uzao wa Reuben uliendelea kuharibika na alikuwa kama mtu ana umaarufu katika maisha yake. Weka tabia katika maisha yako. Tuheshimiane kwa maana inawezekana. Si ndio hapo ni sawa sawa? Tutumie mdomo wetu vizuri kwa maana inawezekana. Kama umeoa, kaa umeolewa, kwa maana imewezekana. Kama umeolewa, kaa umeoleka, kwa maana inawezekana. Tuweke tabia. Kama umeajiriwa, weka tabia kwa kazi. Weka tabia kila mahali, kuwe na tabia nzuri. Tuko sawa sawa? Tuko pamoja? Okay, la mwisho. Nimekuambia sisimami hapa sana. Kama butterfly hizi na kama hata wewe butterfly ambao huko tu na unasema bado nitamake, kama itawezekana, ushirika wako na Mungu ni wa muhimu. Mungu aliita watu wanaitwa Israeli, akawatoa Misri, akawaambia njooni na wataka niwapande mahali ili mume mkuwe taifa nzuri, mkuwe watu wa ajabu ajabu, na akawapeleka. Lakini walipoenda wakaishi bila walipokuwa wanataka, wakajikata, wakajitawala. Na mwanadamu anataka Mungu wa mbinguni abadilike kwa sababu yake. Mungu hatabadilika kwa sababu yako, wewe utabadilika kwa sababu ya Mungu. Paulo akaenda akihubiri Injili katika mstari wa 17, sura ya 17 ya Matendo ya Mitume, na mstari hapo ambao ni wa 21, akakuta watu ambao wameweka kibao mahali kwa Mungu ambaye hajulikani. Na akataka akasema, leo nataka niwaonyeshe huyu Mungu ambaye anajulikana, ya kwamba kuna njia ya kwenda kwake. Alafu akahubiri Injili, akajaribu kuhubiri Injili vile mimi nimejaribu. Alafu akafika mahali akawaambia, huyu Mungu nawaambia, ndani yake tuko na uhai wetu, na ndani yake vipande vya mili yetu zinasonga, na ndani yake ndio kuna uwezo wa maisha. Inamaanisha hauwezi kuishi peke yako, hautaweza maisha. Yesu alisema katika Yohana 15, mimi ni mzabibu, Baba ni mkulima. Kila tawi ambao alitakaa ndani yangu haliwezi kuzaa. Kama mama uliye hapa, mzee, mtu ambaye uko kwa ndoa, hauko kwa ndoa, single mother, popote pale upo, mahali popote unasimama, kama unataka maisha yako yanawiri, utajiunganisha na mzabibu wa kweli. Usipojiunganisha na mzabibu, basi utakaukiwa milele. Lakini ukijiunganisha na mzabibu, maisha yako yatakuwa sawa sawa. Kuna watu wanasema, pastor, hiyo jambo unaniambia nilijaribu, lakini siku hizi niko na mganga ananisaidia. Pia mganga ni mtu na anaweza kufa. Unaniambia pastor, niko na wewe unielewi, niko na tunguvu twangu nimetafuta. Pia wewe ni mwanadamu, na hizo nguvu umetafuta ni za kiumbe kinaitwa shetani, ambacho pia kiliumbwa na zinaweza isha na zinageukanga. Lakini ukweli ni kwamba kuna Mungu aliyetumba wewe na mimi, akasababisha tukazaliwa, na anataka tu tuungane na yeye. Wewe ukuwe tawi katika mwili wake, na ukiungana na Jehova kabisa utakuwa. Na huyu mtoto ambaye tunakuza hapa pia atakuwa. Kwa hivyo watu wa Mungu, mchana wa leo angalia msingi wa mtoto wako huu hodari. Na ukikuta pia msingi wako hukuwa sawa, unaweza kurekebisha msingi. Angalia tabia ambayo uko nayo, maana inategemea kama mtoto atainuka akuwe sawa ama hatakuwa sawa. Kwa maana usidhani utaambia mtoto asilewe na wewe ni mlevi. Na usidhani utamwambia usivute sigara na wewe unavuta sigara. Na usidhani utamwambia ati watu waheshimiane na wewe unatusi kwa nyumba, haitawezekana. Lazima tabia ikuwepo ili hata ka butterfly kajue kufanya nini? Kunyoosha mabawa. Na pia Mungu ni wa muhimu katika maisha yako. Na siyasema kanisa, watu wamejiunganisha na makanisa lakini bado hawajajiunganisha na Mungu. Siyasema kanisa, nimesema nani? Mungu. Watu wa Mungu nimesema nani? Najua uko na kanisa, lakini mimi nimesema jiunganishe na Mungu.
na mambo yako yatakuwa sawa sawa. Si niombe mimi nitoke hapa. Si ufunge macho yako. Unajua wakati ule tulikuwa tunasumbua watu waokoke, wakati huo ulipita. Saa hizi tunataka ujifanyie uamuzi wa kuokoka. Na uokoke kweli. Uamue mimi naokoka, ninaokoka kweli, na uko na uwezo wa kufanya hivyo. Kama unajua maisha yako sio sawa na sio sambamba, okoka. Hiyo ndio njia. Mpe Yesu maisha yako. Hiyo ndio njia. Na kama unajua ulikuwa na ukaanguka na tabia na misingi, mambo yako yamechanganyisha, rudi kwa Mungu. Watoto wetu wametuambia return unto me and I will return unto you. Rudi kwa Mungu, atarudi kwako na mambo yako yatakuwa sawa sawa. Mimi najua Mungu anaweza kutusaidia. Kwa hivyo ukiwa umeinamisha kichwa chako chini hivi, sema na mimi, sema maneno haya na mimi, sema Bwana Mungu wa mbinguni. Sema kwa sauti, Bwana Mungu wa mbinguni, wewe ndiye muumbaji, tunakubali ulikuwa na mpango na maisha yetu, na wewe hauwezi ukatutupa. Bado niko na nafasi na mtoto wangu ako na nafasi kubwa zaidi. Nisaidie, nilinde nafasi ya mtoto wangu, na unisaidie mimi niamke pia, nirudi kwa njia, niendelee vyema. Pokea utukufu, maana wewe ni Mungu na umenisikiliza. Basi nikuombee mtakatifu wa takatifu, watu wako wako hapa. Asante kwa graduation hii ya Angels. Tumekuja kuona watoto wetu, tumekuja kushukuru vile umewalinda, umewaonekania mwaka kuanza, mwaka kufika mahali umefika. Baba, tazama wamesoma, tumesikia wakikairi mapoem, tumesikia wakiimba nyimbo, wanajua lugha ambao hawakuwa wanajua wakitoka nyumbani. Umewasaidia. Oh, Jehova, tunakushukuru. Angels Baba umeweka hapa kwa sababu ya watoto wetu. Basi Baba, kwa maana wako kwa msingi imara, tuomba kwa jina la Yesu Kristo ukabariki Angels, ukabariki director na patron, na ukabariki walimu, na ukabariki non-teaching staff, ukabariki chairman na kamati yake, Bwana mabwana, inayosimamia shule hii, kwa jina la Yesu Kristo. Tuomba baraka zako kuu zikapate kuwazingira na kuwa pamoja na wao. Watoto wetu Baba, tuomba ukawasukume. Wamesema they are butterflies, na kweli they are. Watakuwa vile Bwana mabwana umewapangia, kama vile tuliona Yusufu, kama vile tuliona huyu Daudi, kama vile tuliona wengine. Watakuwa marais wa kesho wako hapo, madaktari wako pale, Bwana wa majeshi, walimu, madirekta wako pale. Tunajua ya kwamba watoto wetu wako na nafasi kubwa, na tunailinda katika jina la Yesu Kristo. Tunailinda hiyo nafasi ili wale ambao huiba, Bwana wa mabwana, destiny hawana uwezo juu ya watoto wetu. Hakuna mtu mwenye jicho mbaya, mchawi ama mganga, mshirikina ama Bwana ama Bwana hivyo intercessor atakaye jaribu Bwana mabwana kunguza hatima ya watoto wetu, ambaye atafaulu, hatima yao imefunikwa na kulindwa kwa nguvu za damu ya Yesu Kristo. Tunapinga Bwana wawindaji katika dunia hii ambao huwinda destiny za watoto. Hawa wetu wamelindika kwa uwepo wa neema yako na malaika walinzi katika jina la Yesu Kristo. Bwana mabwana, ni asante. Naombea hawa wazazi. Hawa wazazi Bwana, wengine wanaishingi kwa Bwana mabwana kwa manunguniko, wanasemanga kama Bwana mabwana, na kuomba wafungue macho na akili, waelewe bado kuna nafasi kwao, lakini sasa haiwezekani bila wewe, maana wewe ndiye Mungu anayetengeneza njia pasipo na njia. Kwa hivyo sasa, kama itawezekana, lazima wewe ukuwepo, lazima njia yako Bwana ionekane kwa maisha yao. Naomba Bwana ukawashawishi Bwana wakujue, wakuelewe, wakupende na watembee na wewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana, najua ya kwamba una uwezo wa kunguza, basi nguza mtu na umguze akikuwa amenguzwa, na mtoe kwa minyororo ya shetani na kamba ambazo amefunga, awe huru kwa jina la Yesu Kristo. Wewe sio Mungu wa dini, bali wewe ni Mungu Jehova.
Naomba ukafungue watu irrespective of their religions katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa maana unaweza. Baba, ninaomba kwa maana mfalme wa falme, hii ni sikukuu yetu, baraka na neema, wema na fadhili, ukuu wako na utukufu wako. Na Baba, ninaomba kwa uwezo wako, tutakapokuwa tunamaliza, Bwana wa majeshi, hiki pia ni kipindi cha mvua, tunaombea mvua katika jina la Yesu Kristo, na tunajua ya kwamba uwezo ni wako na nguvu ni zako, utatutendea makuu. Hapa katikati yetu Jehova, wapo watu wanaoteswa na magonjwa, wanaoteswa na Bwana mabwana, vitu ambavyo hawaelewi vya kiroho, hawajui zilifikeje kwao. Bwana, kwa uwezo uliotupa katika jina la Yesu, twatangaza uponyaji kwa mili yao, na katika jina la Yesu, kama vipo kamba na kama Bwana kufungwa, kama zipo pingu, kama upo uwezo wa kichawi ama kiganga ambao umetuma kusumbua maisha ya watu wako, tunauvunja na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa maana unaweza, jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu tumeomba, sema amen. Pigia Yesu wetu makofi. Ambia mwenzako, chunga msingi, weka tabia, unganisha na Jehova, mambo yako yatakuwa sawa. Mwambie mbele itakuwa sawa, lakini kama si hivyo, mbele si sawa. Bwana akubariki. MC.
Makofi kwa Reverend. Reverend bado hujamaliza. Na kabla tuendelee, wacha kwanza kidogo nitambue uwepo wa mkuu wa elimu CSO Ndunda and our chief guest Kitonyi. Asanteni sana, nimewatambua uwepo wenu hapa. Tusisitize hayo pastor amesema, mambo ya msingi. Kwanza, kama kuna watu wako na bahati siku hizi ni mimi. Last.